Wiki hii tunaikabidhi mikononi mwako.
Ofongola lola na ngai.
Bwana, uzidi kutuangazia, Uzidi kututawala, uzidi kutupigania.
Alléluia. Nangi nayoka yoka.
Utukufu kurejee wewe, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Yesu pewa sifa, Shilo pewa sifa, Mfalme upewa sifa, kimbilio letu, msaada wa karibu upewa sifa. Hakuna Mungu wa kulinganisha na wewe, hakuna wa kufananisha na wewe. Umejaa rehema na msamaha, umejaa upendo Yesu. Rehema na utukufu ni kwako. Asante Bwana wa majeshi, asante kimbilio letu. Tunaomba protection yako wiki hii Bwana, usikuwe mbali nasi, uzidi kutuona, uzidi kutuongoza, uzidi kututawala, tuzidi kujiona Jehova chini ya ulinzi wako. Asante Jehova, asante Mesia, asante Mungu Mwokozi. Upewa sifa, upewa sifa, upewa sifa, upewa sifa, upewa sifa, upewa sifa kwa jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen.
Amen.
Bwana Yesu apewa sifa.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri, shangilia Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri, shangilia Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kwa upendo wake. Pigia Yesu makofi mazuri kwa neema yake. Pigia Yesu makofi mazuri kwa kibali. Pigia Yesu makofi mengi kwa ulinzi wake, kwa upendo wake, mpigie makofi. Anaokuongoza usiku na mchana, mpigie makofi. Aliyokubadilisha, mpigie makofi. Aliyokufanya kuwa chombo chake, mpigie makofi. Yeye amejaa upendo, mpigie makofi. Aliyokusamehe makosa yako, mpigie makofi. Alilipa gharama kubwa msalabani, mpigie makofi, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Amen. Amen. Ninazidi kumshukuru, ninazidi kumwabudu. Nina sababu kuu ya kumtafuta kila wakati bila kukoma, kwa sababu yeye amelipa gharama kubwa msalabani, ametuokoa, ametulinda. Injapo leo tunaitwa watumishi wake, hakuna chochote tulichompa ili atuchague, lakini ilikarimu mkono wake kwa kazi kubwa aliyofanya msalabani.
Amen.
Kwa hiyo vile unavyokuwa na kiu ya kumtafuta, inatakiwa kuwa na furaha kila wakati. Zaidi Daudi anasema ninafurahia wanaponiambia twende nyumbani kwa Bwana.
Amen.
Na Daudi alipokuwa anazungumza haya maneno, ni kumaanisha kuna watu ambaye wanafika mwisho, lakini anapokimbilia nyumba ya Bwana anajiona na amani, anajiona na furaha, kwa sababu nyumba ya Bwana ndiko kunatoka jibu, ndiko kunatoka amani, ndiko kunatoka furaha, ndiko kunatoka uponyaji, ndiko kunatoka majibu ya mahitaji ya mioyo yetu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu mwanamke mmoja ambaye alizarauliwa sana, naye akaona kwamba nimeweza kuwa nimelilia watu sijapata jibu, ninaweza kuwa nimetegemea watu sijapata jibu, matusi imenijaa, majina nimepewa yote, aibu nimeivaa ni mavazi yangu, chakula changu ni matusi, chakunywa changu ni machozi yanayodondoka kila wakati. Lakini huyu mwanamke alipokimbilia madhabahuni, alipokimbilia kanisa la Mungu, aliomba na akalia hadi Mungu akajibu maombi yake.
Amen.
Kwa hiyo utoke viwango vya watu na uzidi kumtafuta Mungu wakati wote, wakati ya furaha, wakati ya machungu, wakati ya njaa, wakati ya problems, we mtafuta Mungu usichoke, kwa sababu yeye ni baba wa wakati. Hii ni wakati yake. Sawa vile Musa alivyomuuliza ya kwamba ninapoenda wakiniuliza kwamba Mungu aliyokutuma ni Mungu gani, ni kumaanisha yeye ni Mungu wa wakati. Anasema mimi ndiko, mimi ndiye niko. Manake Mungu ni Mungu wa wakati. Wakati wote unaopitia yeye ako, yeye ako, yeye ako. Kwa hiyo uzidi kumanifest furaha kwa wakati wote.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tulikuwa na jambo tulikuwa kunazungumzia kuhusu Maisha ya rohoni, kwa mtu kuishi maisha ya rohoni ni jambo ambayo watu tunachukulia kawaida, lakini maisha ya rohoni si maisha ya kawaida, kwa sababu kilicholeta hasira kubwa kwa Wayahudi waliokubali kumuua Yesu, kumuuza Yesu, ni kwa sababu Yesu alikuwa kirohoni, alikuwa kirohoni, na vitu alivyokuwa anazungumza na vitu alivyokuwa anaongea vilikuwa vinaonesha watu ya kwamba huyu mtu haiko sawa, huyu mtu ni kichaa, kwa sababu Yesu hakukuwa anachukulia mambo yote kawaida, kwa sababu alijaa na Roho Mtakatifu, alijaa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Amen.
Mpendwa, ninakuambia kwamba kama unajitambua kwamba wewe ni chombo ambacho Mungu anatumia, kubali umupe na Mungu nafasi katika maisha yako, umwamini, umupende na umtegemee kwa kila jambo. Zaidi uzidi kumtafuta kwa kila shida unayopitia. Huyu Yesu ataleta utofauti katika maisha yako, kwa sababu atakujaza na hekima, atakupea nguvu, atakupea imani na utakuwa mtu tofauti.
Amen.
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 Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo kuna watu wengi tunaomba sana. Ninafurahia sana ninapoona vikundi vya watu wanaenda milimani, wanaenda kuomba. Ninafurahia sana kwa sababu watu wanapokusanyika ili waombe jambo fulani, Mungu anaenda kusikia. Lakini makutano yote hailete jibu katika maombi yetu. Kabla kukutana, inatakiwa ujichunguze uhusiano wako na Mungu iko aje, ili maombi yako imufikie. Maombi mingi yametufanya Wakristo tukuwa walemavu, hatuelewe maisha ya roho kwa sababu tunaomba sana. Zaidi ninaongelea wale wanaokuwa na vinyumba vya maombi, wana vinyumba vichumba vya maombi, wanabeba muda wao. Watu wa milima, anaenda milima lakini hajajua kumaliza shida ambayo anayo nyumbani. Kwa hiyo kuna mahitaji fulani ambayo mume anaweza kuwa nayo nyumbani, ijapo haujamaliza mahitaji na unaingia katika maombi ni kelele. Kuna wadada ambayo wana mahitaji nyumbani, ijapo haujamaliza mahitaji yako, lakini umejifanya mwombezi, unaenda milima, ni bure. Kwa hiyo inatakiwa utambue jukumu lako, umalize kwanza jukumu lako ili ukuwe free, maombi yako imefikia Mungu, kwa sababu Mungu ni wa oda.
Amen.
Na unapokuwa katika maisha ya dhambi ni ngumu sana maombi yako ijibike. Unaweza kuwa unaishi maisha ya baraka, lakini si baraka kulingana viwango vyako. Na shetani pia anaweza kusapoti wafanya dhambi ili wazidi kubarikiwa na wazidi kuzama sana katika mabaya. Lakini acha nikwambie mtu wa Mungu, hata kama leo unapitia changamoto, lakini tunza uhusiano wako na Mungu.
Amen.
Hata kama leo unapitia aibu, tunza uhusiano wako na Mungu.
Amen.
Hata kama leo umekataliwa na watu, tunza uhusiano wako na Mungu.
Amen.
Anotunza uhusiano na Mungu, Mungu atamweka tofauti, ndipo Roho Mtakatifu itapata nafasi.
Amen.
Roho Mtakatifu itaingia kwa moyo wako. Roho Mtakatifu ataikaa kwa moyo wako, kwa sababu Roho Mtakatifu ni mtu, ni mtu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Roho Mtakatifu ni mtu. Anasema sitawaacha yatima, nitawatumia musaidizi, musaidizi yule atawafunza, atawakumbusha. Kwa hiyo ni mtu. Anokuwa na Roho Mtakatifu haiko peke yake.
Amen.
Anokuwa na Roho Mtakatifu unakuwa na uzito.
Amen.
Kwa hiyo mahali ambapo unapokanyaga inatakiwa uharibu kazi ya shetani.
Amen.
Kwa ajili utambue kwamba uko na Roho Mtakatifu, utaingia katika hadhi ya Mungu. Mungu Yesu anasema sitawaacha yatima, nitawatumia msaidizi. Na wakati Adamu na Hawa walipotoka kwa uso wa Mungu, Mungu alisema nitaweka uadui kati ya nyoka na Mtoto wa mwanadamu na mtu. Sasa anakuja kusema kwamba lakini mtoto atamponda nyoka. Kwa hiyo hawezi kukanyaga kichwa ya nyoka ijapo au kuna uzito. Kinachoua nyoka ni uzito unayo.
Amen.
Na kwa maana Yesu anasema ninawapa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge.
Amen.
Kwa hiyo mamlaka ni nguvu, ni Roho Mtakatifu anapokuwa ndani mwako ndipo utakanyaga kichwa ya nyoka.
Amen.
Kwa hiyo hatainuka kwa ajili ya kuharibu maisha yako.
Amen.
Kwa njia nyingine ya kwamba mitego yote ya shetani, laana yote ya kwetu, ya damu ya kwetu inapokuwa inakufuata katika maisha yako, una uzito wa Roho Mtakatifu, wewe utawakanyaga kabisa.
Amen.
Hawezi kutawala maisha yako.
Amen.
Kwa sababu uzito unayo ni ya kukanyaga.
Amen.
Ndio kwa maana uliona watakatifu makuhani ambayo sanduku la agano lilikuwa na Mungu ndani. Sanduku la agano ilikuwa na represent Mungu, na wao walipofika viwango vya kuvuka mto, kwa sababu Musa alipovuka alipiga ile fimbo aliyokuwa nayo, lakini wao hawakupiga fimbo, lakini wakuhani wakachukua sanduku la agano wakaweka kwa mabega yao, na watu wakakuwa mbali. Inatakiwa watu watakatifu wakuwe mbali na watu ambao wanaokuwa katika shida, wanaotegemea wapakaliwa mafuta wa Mungu. Na walipochukua sanduku la agano, walifika mahali maji ilikuwa kama ni vizuizi miguu yao, kwa sababu mali ule walibeba ni Mungu. Uzito ambayo wao waliobeba ndiyo ulisababisha maji ikauke na wao wavuke. Walipokanyaga maji, kwa sababu walibeba Mungu, na maji ikapasuka wakapita, maji ikapasuka wakapita. Ndio kwa maana uliona Yesu Kristo akatembea juu ya maji, ni kwa sababu alikuwa na uwepo wa Mungu ndani mwake.
Amen.
Hata wewe ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Nguvu za Roho Mtakatifu ndani mwako, utakanyaga vizuizi vyote kwa jina la Yesu.
Amen.
Utakanyaga vikwazo vyote kwa jina la Yesu.
Amen.
Laana na vitukio vitakuwa chini ya miguu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Magonjwa, mateso na mahangaiko itakuwa chini ya miguu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Maneno yote inoneno juu yako itakuwa chini ya miguu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho yote ya umaskini itakuwa chini ya miguu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inatakiwa ikuwe chini ya miguu yako. Utawale, kwa sababu una uwepo wa Mungu, una nguvu za Mungu, una Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Inatakiwa ukuwe na uzito.
Amen.
Kwa sababu umeongezeka. Ambie jirani wako, nimeongezeka.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, tamani sana maisha ya rohoni, kwa sababu unapokuwa viwango vya rohoni, kuona kwako ni tofauti.
Amen.
Kusikia kwako ni tofauti.
Amen.
Kuongea kwako ni tofauti.
Amen.
Mtu wa kiroho ako tofauti na watu wengine.
Amen.
Mtu wa kiroho aogopi.
Amen.
Mtu wa kiroho anaamini.
Amen.
Mtu wa kiroho aona leo.
Amen.
Mtu wa kiroho anaona kesho.
Amen.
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 Wakati adui yetu anaingia kwa maisha yetu, ambaye ni shetani, anapoingia kwa maisha yetu, shetani anaharibu kesho yako. Akiingia tu anaharibu kesho yako. Na sisi pia tunapoongezeka tunaharibu kalenda yake, tunaharibu programu yake.
Amen.
Kwa ajili ukose kufika kesho yako, yeye amekupangia vitukio fulani, watu fulani, tabia fulani ambayo itasababisha kila ambacho amekupangia kikupate. Na sisi tunapoongezeka mara moja, Mungu anatufunza, anatufungua macho, ametufungua masikio.
Amen.
Na vinywa vyetu vinaanza kunena, na vinywa vyetu vinaanza kukataa ya kwamba mimi si mgonjwa, hayo si magonjwa yangu. Unakataa kabisa, unapinga. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mimi ninakumbuka Wakati mtoto wangu alizaliwa, alipozaliwa, wadaktari walimpima, wakasema kwamba kuna kakitu tu, haikukuwa kwamba ni kitu tu, wakasema kama ni kamafuta kakitu kama hivyo, na hakukuwa shida mtoto, na ikaleta wakasema muda huu aweze kupasuliwa kwa sababu bado ni bebi. Na yule mtoto akakua. Sasa mtoto alipokomaa ikakuwa uzito, sasa ikanona, ikakuwa kubwa, na ikakuwa kubwa kabisa, ikafifia, ikakuwa nyeusi. Wakati ingine inamuumiza mishipi ya kichwa, unaenda hospitali wana hadi wakati nilipokuja huko nikatuma dada yangu ambaye pia ni daktari akamchukua, wakaenda kupima. Walipopima wakasema ni kansa, wakasema ni kansa, na wakaniambia ni kansa. Mimi nikasema hiyo magonjwa kwetu mimi siyawahi kuyaona na sijui hiyo magonjwa, kwa hiyo mimi nimekataa. Wakati una Roho Mtakatifu unaweza kukataa maneno ambayo imeandikwa ulimwengu wa roho, hata kama umeyaona na macho, lakini wewe uikataa.
Amen.
Na mwisho ya yote nikasema pana, mimi ninaweka misingi yangu. Nikaingia maombi siku 3, nikikumbuka niliomba siku 3 ya mafungo, nikasema mimi mtoto wangu si mgonjwa.
Amen.
Nikakataa hiyo magonjwa, nikawaambia pana, na wakasema basi, oh, kuna wadaktari, kuna wanasema, kuna vitu wanasema inatakiwa huyu wakimkata direct atakuwa na siku nyingi, atakufa kwa sababu ni kidonda. Kidonda ikisha kuwa mtu wa kansa atakufa. Mimi nikawaambia kwamba wangu hapana. Nikazidi kuomba, nikazidi kuomba, mwezi moja, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, nikasema pana, mpeleka tena hospitali. Wakaenda kupima, wale wadaktari wakasema hapana, si tumeona kwamba ni mafuta, inatakiwa tupasue.
Amen.
Na wakapasua, nikatuma pesa wakapasua. Walipopasua mtoto wangu ako hadi sahihi.
Amen.
Ikaisha hiyo kitu ambacho walichosema kwamba ni kansa. Kwa hiyo unapokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani mwako, unapokuwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu, unapokuwa na Roho Mtakatifu, unapokuwa na upako wa Roho Mtakatifu, chochote unachonena kwa kinywa chako kinakubalika na Mungu, kwa sababu Mungu ako ndani mwako. Amekufanya uzito ya kukanyaga magonjwa yote, ya kukanyaga maneno yote, ya kukanyaga kila mipango aibu unaopangiwa.
Amen. Amen.
Shida usijijue. Ninawaambia kwamba unapokuwa na nguvu za Roho Mtakatifu ndani mwako, jambo la kwanza utakuwa na imani.
Amen.
Na imani tunaipresent kwa watu. Watu ndio tunaambia kwamba Mungu anatenda.
Amen.
Wanakuambia wewe hauwezekani, unasema vinawezekana.
Amen.
Watu ndio tunatangazia imani, lakini unapojitenga peke yako, ingia kwa chumba chako, mwambie Jehova, mlilie Mungu, angalia hali ninayopitia, angalia maisha ninayopitia. Kwa Mungu mwambie yote, lakini unapoenda kwa watu unawaambia niko sawa.
Amen.
Kwa sababu Mungu anapokuwa ndani mwako anakujua jinsi ulivyo.
Amen.
Na akishaikaa ndani mwako, yale unayopitia yanamuuma yeye.
Amen.
Siku moja mke wangu akagonjeka kabisa, tukampeleka hospitali hapo, wakapima wakapima, wakampata ya kusema ana uvimbe kwa tumbo. Wanasema ana uvimbe, inatakiwa apasuliwe. Nikamwambia mimi sitaki. Nikamwambia mimi sitaki. Sitaki. Siku moja akaamuka asubuhi akasema unaombe, tulikuwa usiku, akaanza kulia kwa sababu maumivu ilikuwa mingi, akalia sana, unaombea watu wanapona, kwa nini mimi? Niombee maji. Akanipa maji, nikamwombea, nikampa, akakunywa. Siku iliyokuja tukaenda hospitali. Tulipofika hospitali wakasema kwamba inatakiwa pasuliwe kabisa, na akaingia kadi ya madaktari wakavaa nguo zao, ilikuwa ya kwamba tukubali, na tukakubali wampasue, na wakaingia. Mimi nilikuwa nimesimama tu nje, lakini mimi nilikuwa nakataa hadi alipofika viwango vya kuniambia kwamba ni kwa sababu magonjwa haiko kwa mwili wako. Unajua mtu anapoongea hivyo anaumia.
Mke wangu akasema kwamba wewe unasikia hautaki kwa sababu maumivu mimi ninaopitia haiko kwa mwili wako. Yengekuwa kwa mwili wako ndiye wengekubali. Lakini kamwambia basi we umesema, mimi ninaamini Mungu ninayoomba.
Amen.
Na tukaingia hospitali, wakaenda tu wadaktari wakaandika, "Pastor, umekubali?" Nimesema nimekubali, mumupasue. Kunaisha akaingia, mimi nikabaki na mtoto tunamwongoja nje. Nikaanza kuomba, ninajua Pastor Mani akakuja hapo, tulikuwa tumekaa nje. Mimi kazi yangu ni kuomba, napanda na shuka, napanda na shuka, napanda na shuka. Waliingia kama na masaa 2, mtu mwingine akaingia wakapasua, yeye akabaki kidogo. Ni nini ya kusema pana, tumerudi tena kuangalia, hatuoni. Wameshajipanga, wameshamuvika ili wapasue, wanaangalia tunamunika, hatuone. Hadi wakarudia tena wakaangalia, hadi leo ile ugonjwa ukaisha.
Amen.
Hawakumpasua.
Amen.
Ikaisha hivyo. Ni kumaanisha kwamba mtu anaokuwa na Roho Mtakatifu ana nguvu, ana uzito ya kudharau kila anachopitia.
Amen.
Kudharau maneno ya watu, kudharau maneno ya wadaktari, kudharau matusi
Amen. Amen. Amen.
ambayo unatusiwa.
Amen.
Kama vile Ana alipojaa na Roho Mtakatifu ikampa tabia. Mtu yoyote anokuwa na Roho Mtakatifu inamupa tabia.
Amen.
Ana akafika katika maombi, akazidi kuweka misingi yake iende chini ili imupe nyumba ya watoto.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na Ana alipoweka misingi katika madhabahu na ikagusa mali, Ana akapokea, akajaza. Imani itasababisha mali palikuwa pakavu maji itoke.
Amen.
Imani itasababisha mali ambapo hapa kukua kitu, kitu kikue. Amini tu.
Amen.
Amini tu, present watu imani ya kwamba Yesu anaweza, ya kwamba Yesu anajibu, ya kwamba Yesu anatenda.
Amen. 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 Amen.
Usiangalie hali unaopitia kwamba ni mwisho. Jaza imani.
Amen.
Na baada ya kujaza imani usinyamaze.
Amen.
Inatakiwa unapojitenga na watu, zungumza na Mungu.
Amen.
Omba, mlilie Bwana, mwambie shida zako, lakini ukikuja kwa watu uonesha imani.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio kwa maana unaona mtu anapopungukiwa na imani kunaisha, anaanza kutafuta msaada, anaenda kwa waganga, anaenda kwa wachawi ili apate jibu. Lakini anokuwa na imani hajizarau kila anachopitia leo. Anaamini Mungu ninayoomba, anaamini Mungu anayeomba. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna kijana wangu, nadhani Jumapili atatoa ushuhuda. Kijana wangu mmoja ako hapa. Kijana wangu alipomaliza masomo yake ilikuwa uchungu, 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 mambo mengi, na alipochukua hali ya kuomba Mungu na akaanza akapata kibarua. Alipopata kibarua akapata pesa kidogo, na wakati sasa walipoenda wafanye watafuta kazi, wakaenda tu akaapply kazi, wakawaitisha interview, akaenda kabisa interview. Alipofanya interview na wakaanza kuchagua watu, kuchukua watu, yeye alifanya vizuri, lakini walipofika kwa jina lake wakaruka. Kijana kalia, kijana kacha kuja kanisa. Kwa sababu gani? Interview alipita, lakini waliondoa jina lake. Nikamtafuta, tukakutana na yeye, nikamwambia mwanangu, si mwisho, Mungu anakupangia mambo mazuri.
Amen.
Hiyo kazi unaweza kufanya, inaweza kuwa contract ambayo utafanya kwa muda na inaisha.
Amen.
Haujajua kile Mungu amekupangia, na ilikuwa ngumu kwa ajili ya leo. Bado ni kijana, bado ni kijana, hajaoa, hajafanya nini, lakini aliona kwamba nimesoma, kusoma kwako ni kwa shida, lakini sasa nitafanyaje? Leo nimesign, leo nimeombea document yake, amekubalika kazi.
Amen.
Kabisa ya serikali.
Amen.
Imeleta leo. Aliniambia asubuhi, nikamwombea, akaenda akachukua barua yake, imehakikisha kunaisha.
Ameileta Papa Njoi.
Amen.
Kunaisha.
Amen.
Kwa hiyo amekubalika. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba mtu wa kiroho anaona mbali.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akutoa viwango vya chini akupeleka viwango vya juu.
Amen.
Mungu akutoa viwango vya aibu na Mungu akuheshimishe.
Amen.
Mungu akutoa maisha ya chini na kupeleka maisha ya juu.
Amen.
Mungu akutosha kwa watu wa aibu na kupatia watu wa heshima.
Amen.
Mungu akutoa kwa connection ya aibu na kupeleka connection ya utukufu wake.
Amen.
Kwa ajili ya kufika hiyo maisha inatakiwa ukuwe mtu anokuwa na imani.
Amen.
Wapendwa, kuna watu katika maisha yetu ambayo wanaokua kwa kusudi la shetani ili tusiinuliwe.
Amen.
Ili usiendelee.
Amen.
Kabisa kuna watu ambao shetani anamtumia tu akuwe karibu na wewe ili kukutoa. Jambo la kwanza akutoa mwewepo wa Mungu, ya pili aondoe imani yako, ya tatu aondoe kusudi la Mungu isitimilika kwa maisha yako. Wewe unaweza kupokea na rafiki, unaweza kupokea ni dada, unaweza kupokea ni ndugu, unaweza kupokea ni jirani, lakini hakuna kusudi ambayo ametumwa kwa maisha yako. Unapokuwa kiroho, unapokuwa na Roho Mtakatifu, utamtambua ya kwamba huyu mtu ni jaribu.
Amen.
Utamtambua huyu mtu ni kikwazo.
Amen.
Utamtambua na utaipana na yeye kwa mipango yake. Kwa sababu anapokuja, jambo la kwanza atagusa imani yako.
Amen.
Ukiona mtu anakudharau kwa maombi, ukiona mtu anakuongelea kwa imani, ukiona mtu anakuongelea kwa maombi, kwa jinsi unavyomwabudu Mungu, jua kwamba ni agenti wa shetani. Kuna roho ambayo amevua ndiye inamtuma ili akutoe kwa uwepo wa Mungu, ili akutoe kwa kusudi la Mungu, akuingishe katika imani yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ijapo sisi sikutambua wengine, hatungemtumikia Mungu leo.
Amen.
Ijapo kuna wengine hawakuweza, lakini wewe utaweza kwa jina la Yesu.
Amen.
Ijapo wengine hawakufaulu, wewe unafaulu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa nini unafaulu? Kwa sababu misingi unayo. Misingi unayo. Hakuna ule atakutingiza.
Amen.
Hakuna ule atakunoa mahali pale.
Amen.
Hakuna ule atakuikalia.
Amen.
Hakuna ule atakutawala.
Amen.
Sema nimepokea kwa jina la Yesu.
Nimepokea
Misingi ya Yesu iko juu ya maisha yao.
Amen.
Kwa nini tunasema misingi ya Yesu? Kwa sababu Yesu ni damu. Kwa hiyo unapokuwa katika damu ya Yesu Kristo, damu ya kwenu unajitenga nayo.
Amen.
Na damu ya kwetu ndio inafanya wengine wakontroliwe kabisa, kwa sababu mahali popote unapofika wanakujua.
Amen.
Wakishasema kwamba hii familia watu hawataendelea, hii familia watu hawataoleka, hii familia watu watakuwa kama wameshaongea hivyo ndivyo, popote unapoenda watakuikalia, wanakumunika tu, wanakumunika tu. Nakumbuka kuna dada moja ambayo aliishi nje muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu. Alipotoka, nadhani ni shosho ndio alikufa. Alipotoka Amerika, Canada, anakuja kuona shosho, wakazika, wakamaliza. Siku ya kusema kwamba kesho anaenda, wamekuja kumpata kwa nyumba amelala, amesha kila kitu kimesha kuwa tayari ya kwamba kesho atasafiri. Wamempata amesha kufa kabisa, amekufa, amekufa. Mwingine alikuwa anajitayarisha ili atoke akuja Afrika, ili akuje, kazi yake iliisha, amepata pesa yake, akuja afanya vitu. Usiku wamempata kwa friji yake, friji yeye peke yake tu, ameenda kuingia peke yake kwa sababu alikuwa amelewa. Walipokuwa na marafiki wakamlewesha, akafurahia kwa sababu anaanza kurudi kesho kufurahia. Sasa anarudi ya kwamba Niende nijirelax vile nitaenda kesho na ndege ya usiku. Sasa aliporudi yeye ameenda kuingia tu kwa Frida, amefunga na amebaki hivyo. Wanaanza kumtafuta, wamepata mtu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ni kumaanisha kwamba wakati watu wa roho kupitia damu ya kwetu wanakumunika, wanasema huyu anataka kufaulu, sisi tumeweka mipaka, kwa hiyo tunamumaliza. Watafanya kitukio chochote na wanakumaliza. Kwa hiyo usijilinganishe kabisa, usijifananishe kabisa.
Amen.
Kama wengine walishindwa, wewe hautashindwa.
Amen.
Kwa hiyo usijiweke kwa viwango vya kwetu.
Amen.
Hiyo mimi kitu ninakataa.
Amen.
Ya kwamba sisi kwetu, hapana, mimi siko kwa hiyo viwango. Mimi niko kwa viwango vya Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sababu Yesu Kristo ndio ana control maisha yangu.
Amen.
Kupitia damu ya kwetu.
Amen.
Kwa sababu damu ya kwetu ina mipaka. Ina mipaka. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hawezi kutoka katika hiyo damu ya kwenu, utoke hiyo ng'ambo, ukuje hiyo ng'ambo bure. Inatakiwa unapotoka hiyo ng'ambo unakuja huku, macho yako itafunguka, masikio yako inafunguka.
Amen.
Inatakiwa uko kiroho.
Amen.
Uone mambo njia tofauti. Mambo yote inayofika katika maisha yako si mambo ya kukubali kulingana watu vile wanavyosema. Inatakiwa nimuulize Mungu, Mungu anasema nini? Upate jibu la Mungu.
Amen.
Muamuzi wa mwanadamu unaweza kukuingiza kwa njia ya shetani, kile walichokupangia kikupate. Lakini ukiuliza Mungu, Mungu ana njia ambaye anaongea.
Amen.
Mungu ana njia ambaye anaongea kwa maisha yetu.
Amen. Amen.
Inatakiwa utoke hiyo mpande uko mpande huu, uko mpande gani? Msomi atusomee kitabu ya Ufunuo wa Yohana 4:1. Ufunuo wa Yohana 4:1. Maisha ya roho ninaipenda sana. Mtu wa kiroho anatoka katika vikundi vikundi, katika vikundi vya watu. Simama kwa miguu wakati msomi atatusomea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ufunuo wa Yohana 4:1 inasema, baada ya hayo naliona natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyosikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo yanayobudi kuwako baada hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Chukua nafasi yako. Sijui kama mtu ananisikia vizuri. Sikilize hiyo miandiko vile inavyosema. Sikilize miandiko vile inavyosema. Miandiko inasema Ufunuo wa Yohana 4:1. Baada ya hayo niliona na tazama, mlango ukafunguka mbinguni. Huyu ni mtu wa roho, si mwili. Inatakiwa kuwa kiroho ili uelewe. Usipokuwa kiroho hawezi kujua mbingu vile inavyofunguliwa. Na sauti ile ya kwanza, nani anaosikia sauti? Ni mtu wa kiroho, kwa sababu hii sauti si ya watu wote. Ni sauti ya mtu ambaye haiko kama watu wote. Niliyosikia kama sauti ya baragumu ikinena nami. Hiyo sauti inatoka kama ya baragumu. Si wote wanaosikia baragumu. Ndio kwa maana siku za mwisho wanaosikia baragumu ni wale watu wanaoinuliwa. Mkuu wawili, mmoja anaenda na mwingine anabaki. Ule anaoenda ni ule anaokuwa kiwango cha roho, ndio anasikia lugha ya roho, anaitwa na anaenda. Wewe unabaki kwa sababu huku mwili utazidi kubaki, uendeleshe maisha ya mwili. Lakini mtu wa kiroho atasikia baragumu na anaenda. Ya kwanza ndiye iliyokutoa katika maisha ya dunia ikakupeleka mpande huu wa kuja mwana wa Mungu. Ile ya kwanza ulizaliwa mara ya pili.
Ya pili inapolia ni kwa ajili ya kukupeleka kwa uzima wa milele, na anosikia inatakiwa akuwa kiroho. Utoke kwa viwango vya mwili, utoke kwa maono ya mwili, utoke kwa mipango ya mwili.
Amen.
Lakini Roho Mtakatifu ambayo ni Yesu Kristo ndani mwako apate kukuongoza na kukutawala.
Amen.
Ikisema, unasikia sasa hiyo barugumu, hiyo sauti ikisema panda hata uko, ni kumaanisha toka mahali wiko. Hawezi kuelewa vitu vya roho ijapo huku tu na watu wa chini, huku tu maisha ya ukabila, huku tu maisha ya watu wa chini. Hapana, mimi siko kama watu wote, niko tofauti kwa sababu niko kiroho, niko na Mungu. Siwezi kujiweka viwango vyao. Kama wao hawafaulu, mimi nitafaulu. Kama wao hawaendelei, mimi nitaendelea. Kama wao hawazaa, mimi nitazalisha.
Amen.
Inatakiwa niamini ya kwamba ninatoka viwango vile vya chini na nitapanda viwango.
Amen.
Nami nitakuonyesha. Inatakiwa unapotoka ufike viwango, macho yako ione.
Amen.
Wakati huko kimwili macho yako haiwezi kuona, haiwezi kuona.
Amen.
Kuna watu ambaye wanaokutumia kama mitego katika maisha yako. Kama hauna macho ya kiroho unaweza kuwapokea kama watu wazuri, kwa sababu shetani anapokuja katika maisha yetu hakuja kama adui, anakuja kama msaidizi. Na kama unatambua wingi ambaye walioanguka katika mitego ni wakati wale watu waliingia kwa maisha kama rafiki, kama anakupenda sana, lakini alikuja kuharibu kusudi la Mungu.
Amen.
Kwa hiyo unapokuwa na macho utawatambua. Leo wengine majina tumepewa ni kwa sababu tulipokea watu kuona na macho ya mwili. Wengine machungu tunayo ni kwa sababu tulipokea watu kwa macho ya mwili. Wengine magonjwa tunayo ni kwa sababu tulipokea watu kwa macho ya mwili. Mwisho ya yote ndio tumebaki na vidonda, tunabaki tunalia, tunabaki na aibu, tunabaki tunakataliwa. Kwa sababu gani? Tulitumia macho ya kimwili. Lakini unapotoka viwango vya chini ukikuja viwango, macho yako itaona. Ninakutabiria kwa jina la Yesu, kuanzia leo macho yako ione, macho yako ione, macho yako ifunguke, macho yako ione mambo makuu yanayosababisha watu wasiendelee, yanayosababisha mahangaiko katika familia yenu, yaliyosababisha mahangaiko katika maisha yako.
Amen. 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 Amen.
Macho yako yaone, macho yako yatambue, macho yako yaone, macho yako yatambue.
Amen. Amen. Amen.
Sikiliza ya pili inaposema kwamba, ikisema panda hata uko nami nitakuonesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Manake baada ya kuona inatakiwa sasa waambiwe. Kuna masikio ya kusikia. Wakati Samuel alipokuwa kwa madhabahu ya Eli, Samuel hakukuwa kiroho, kwa sababu neno la Mungu lilikuwa halijafunuliwa na mtu yoyote. Samuel hakukuwa naona, lakini alikuwa kwa madhabahu ya mkuhani ambaye ni Eli. Lakini Samuel alipofika kwa ajili ya kutumikia Mungu, na Biblia inasema kwamba halikuwa kwa madhabahu na moto au kukuwa unazimika katika hiyo madhabahu. Ni kumaanisha Eli alitunza madhabahu katika maombi, katika uwepo wa Bwana, katika kumwogopa Bwana, ndipo moto haukuzimiwa katika hayo madhabahu.
Amen.
Na mahali popote pana moto wa Mungu, pana roho wa Mungu.
Amen.
Yoyote anaokuja kwa njia yote uliokuja, kama unakuwa na utifu katika hilo madhabahu, Mungu anaenda kuachilia kitu special, kitu tofauti, hadi tofauti na yule aliyokulea kiroho.
Amen.
Kwa sababu Eli hakukuwa viwango vya kuona, lakini Eli alikuwa anatambua kuongea kwa Mungu.
Amen.
Ni kumaanisha alikuwa na masikio, lakini hakukuwa anaona, kwa sababu Eli hakujua Samueli ni nani.
Eli alikuwa anasikia, alikuwa na masikio ya kutambua kwamba watu wanapomletea ripoti ya tabia ya watoto wake anasikia. Eli alikuwa anasikia Mungu akiongea. Ndio kwa maana Mungu alipomuita Samueli, Samueli anaenda mbio kwa Eli. Eli hajajua Samueli ni nani. Yeye anajua kwamba ni katoto ambaye ni matokeo ya madhabahu.
Amen.
Hata Ana alipokuwa kulia kwa madhabahu, Eli hakuona, lakini alisikia maombi ya Ana kwa sababu alikuwa na masikio ya kusikia, lakini hakuona vile alivyosikia. Ndio kwa maana alimuuliza kwamba kwa hiyo Mungu ajibu maombi yako.
Amen.
Imani yako ama Mungu akupe kulingana hadi ya moyo wako.
Amen.
Ni kwa sababu alisikia lakini hakuona. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu anatuongezea wakati unatoka viwango vya chini unapanda viwango vya juu. Lakini ilipofika wakati ya Eli, Eli hakukuwa anaenda, Samuel akaanza kwenda milima, lakini Eli alikuwa kwa madhabahu. Eli hakukuwa anaenda mlima. Inatakiwa sasa Samuel apande viwango, ende mlimani. Na akaenda mlimani ndipo akaanza kuona, akaanza kusikia.
Amen.
Akaanza kuona, akaanza kusikia.
Amen.
Akaanza kuona, akaanza kusikia.
Amen.
Eli sasa ndiye Eli alipokufa pamoja na watoto wake, Samuel akakuwa sasa wa kuona wafalme na wa kusikia. Kuongea kwa Mungu. Mungu anamwongelesha, Eli anasikia. Samuel anasikia.
Amen.
Na anatambua. Kwa hiyo unayotoka viwango vya chini ukipanda viwango vya roho, inatakiwa masikio yako yasikie na macho yako yaone.
Amen.
Usisema kwamba niko kanisa ya rohoni na bado haujasikia kuongea kwa Mungu. Niko kanisa ya rohoni bado macho yako ni kipofu. Aweze kukutana na Yesu, macho yako ibaki vipofu.
Amen.
Inatakiwa vile ambavyo mikono yako haijashika na mikono yako ishike.
Amen.
Mungu akupatanishe na watu wa mambo makuu.
Amen.
Mungu akupatanishe na kapito kubwa.
Amen.
Mungu akupatanishe na maono makubwa.
Amen.
Ukuwe mtu wa kujenga manyumba makubwa.
Amen.
Inatakiwa macho yako ifunguke.
Amen.
Uamini ya kwamba kile ninachopitia si maisha yangu.
Amen.
Ni kumaanisha maisha yako yako. Kile unachoishi si maisha yako.
Amen.
Kwa hiyo hauwezi kunena hivyo usipokuwa na macho ya roho.
Amen.
Mtu wa macho ya roho anaweza kudharau leo yake. Anasema leo hata kama niko na milioni 1 si pesa yangu.
Amen.
Si viwango vyangu.
Amen.
Ni kumaanisha wewe kuna viwango vya bilioni. Lakini usipokuwa na macho ya roho utaweza kuona milioni 1, wewe unaona kwamba umefika viwango.
Amen.
Maisha yako inabadilika, unabadilisha kila kitu. Lakini pesa ni chumvi, eh? Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Toka viwango vya chini kuwa viwango vya juu. Toka viwango vya chini panda huko, ili ukuwa mtu unaokuwa na uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka. Ukuwe uzito, ukuwe na uzito. Mtu yeyote anotoka viwango vya chini kupanda viwango vya juu anakuwa na uzito. Uzito kani unayo? Anokuwa na uzito ameongezeka.
Amen.
Ndio kwa maana utapitia mapito fulani, unatoka mshindi. Watu wanasema yeye ameweza aje?
Amen.
Kumaanisha kuna nguvu fulani iliyosababisha uweze.
Amen.
We umefaulu aje? Kuna nguvu fulani iliyosababisha we ufaulu.
Amen.
Vyo vyake vinaendaje? Hapana, we usimfuatilie, usifuatilie, usione kila unachoona. Fuatilia nguvu kani ambaye ako nayo ili imfanye kila ako.
Amen.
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 Inatakiwa ujue ni nguvu kani imempa ile uzito ili akuwa kile ako. Ndio kwa maana unaona wengine leo anapokuwa na utajiri watu wanasema ni Devon Ospa. Kwa nini? Ni kumaanisha kwamba ile nguvu ya Devon Ospa ndio inampa nguvu ya kumfanya akuwa na uzito ambaye ako nayo leo. Hata kwa huyu Yesu, bora ingie ndani ya maisha yako.
Amen.
Akisha ikaa ndani mwako, Kisha ikaa ndani mwako, usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Ambie jirani wako sitaogopa. Mwambie tena na ujasiri, sitaogopa.
Sitaogopa.
Utupe tu Yohana 14:17. Sikiliza 14:17 inasema nini? Wewe usijidharau mpendwa, mtu wa kiroho, usikuwa mtu wa kujiuza, lakini shika kile unacho, kwa sababu wingi wanaweza kuuza kesho yao kwa vitu, lakini ukishika kile unacho, mtu mbaya akikuletea kitu chake, wewe ukigusa unakibadilisha kuliko umfuate, kwa sababu atasema kwamba si yeye mwenyewe amejileta. Lakini yeye akikuja na mipango yake, ukikuwa kiroho utagusa na Mungu anakitakasa, mipango yake inaharibika. Ndio kwa maana Yesu anasema mtakunywa sumu haitawafanya chochote. Aha. Kitabu ya Yohana 14:17. Tupe kitabu ya Yohana. Yes. Biblia inasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumoni wala haumtambui. Wao hawaoni Roho Mtakatifu, haonekani, hawamtambui. Ndio kwa maana kanisa mingi leo tunasema maisha ya roho, lakini atuelezee Roho Mtakatifu ni nini, kwa sababu haonekani na hatambuliki, lakini ni mtu. Bali ninyi mtamtambua. Wanani? Wanafunzi wa Yesu watamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Mtamtambua ya kwamba hapana, niko na yeye, nitamtambua. Hapana, ako na Roho Mtakatifu, utatambua. Lakini watu wa dunia, watu wa ulimwengu ambaye hawajakubali kuzaliwa mara ya pili, kwenda kanisa si kuzaliwa mara ya pili, kumtumikia Bwana si kuzaliwa mara ya pili. Anaozaliwa mara ya pili ni ule anaoshika sheria ambayo Yesu amempa.
Amen. Amen.
Wakati aliokuita alikwambia nini? Hiyo ndio inafanya mtu akuwa na nguvu. Lakini ukikuwa 50-50 bado ni ngumu sana apata fasi ndani mwako ili utambue kwamba huyu mtu ana Roho Mtakatifu, huyu mtu ako kimwili, huyu mtu bado hajaokoka, huyu mtu bado ana mipango fulani. Kwa sababu mtu wa Roho Mtakatifu anakufunza na mawazo ya mtu, kwa sababu wote wanaokuja wingi katika maisha yetu wanatafuta faida yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Mungu atakufunza ili utambue huyu mtu anakuwa faida ya maisha yangu ama anakuwa faida kwa maisha yake. Simtafute Mungu bure, ninamtafuta kwa ajili nimtumikie na nimpate pia faida, kwa sababu niko kwa ajili ya kusudi lake. Amen.
Amen.
Usikuwe chombo ya furaha ya watu wengine, lakini inatakiwa ukuwe chombo ya kusaidika na watu wengine.
Amen.
Inatakiwa ile roho ikaa ndani mwetu, si nje. Ikaa ndani mwetu. Na roho ikisha ikaa ndani mwetu ndipo itatupa nguvu na mamlaka.
Amen.
Kwa hiyo sisi tuna uwezo ya kuumba vitu. Kuumba vitu. Kwa sababu mtu ambaye hakuna roho anaumba. Ndio kwa maana kitabu ya Yesaya 61. Yesaya 61 mstari wa kwanza. Yesaya 61 mstari wa kwanza inasema nini? Yesaya inasema hivi: Roho wa Bwana Mungu yi juu yangu, Kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wabariki wanyenyekevu habari njema. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alama ya kwanza ya watu kupokea inatakiwa ukuwa mnyenyekevu. Hawezi kuitwa mwana wa Mungu ambaye ameokoka injapo bado haujakuwa mnyenyekevu. Mtu anaokuwa mnyenyekevu ni mtifu. Anaokuwa na mnyenyekevu ni ako na subira, ana uvumilivu ya kwamba itakuwa. Lakini usipokuwa mnyenyekevu, ndio kwa maana wengi hawafike kupokea Roho Mtakatifu kwa sababu wako haraka, wanaenda na vitu vile wanavyotaka, wanaenda na vitu kwa akili zao, kwa miili zao, kwa mawazo yao. Lakini anokuwa mnyenyekevu, Roho wa Bwana u juu yako, ataachilia mafuta, kwa sababu mtu anokuwa na mafuta ni mtu wa kuumba vitu.
Amen.
Mafuta haikauki, ni mtu wa kuzalisha.
Amen.
Ndani ya mafuta mna kibali, ndani ya mafuta mna kuongezeka kwa neema, ndani ya mafuta kuna upako, ndani ya mafuta kuna mamlaka.
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unakuwa na mamlaka. Hawezi kuwa muhuduma usipokuwa na mamlaka. Hawezi kuwa muhuduma usiponena juu ya maisha ya mtu na jambo inafanyika.
Amen.
Kwa sababu kwa vinywa vya watumishi wa Mungu kuna laana na kuna baraka. Na niliwaambia kwamba baraka ni mtu na laana ni mtu. Ni roho. Unapokuwa na roho ya mafanikio, ni mtu ambaye atakupa nguvu ya kufanikiwa.
Amen.
Unapokuwa na roho ya laana, ni mtu anokupa maisha ya kushindwa. Kwa hiyo yeye atakuwa kizuizi. Wakati wengine wanaajiliwa, anakuambia pana, usikuwe na shaka, we utaenda tu saa 2, utafika tu, atakuwa na sababu tu. We ukifika unasema umechelewa, kwa sababu alikuikalia. Na unapokuwa na roho ya baraka, ule mtu anakuamsha by force, enda hivi utafaulu. Na unasikia kama kuna kitu kilinyamusha tu, kuna kitu kilinyamusha tu, nilipoenda kuna kitu. Ile ni roho wa mafanikio, ni mtu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni msaidizi, anatusaidia ili tufanikiwe. Ni kumaanisha kwamba wewe ni mbarikiwa. Kwa ajili hizo baraka zikuwa, inahitaji roho Bwana achilie mafuta ya mafanikio.
Amen.
Kwa sababu mafuta inakupa kibali. Chochote unachoshika mikono kinavuta, kina meremeta, kinatisha watu. Utakuta watu na utawapita. Mtauza vitu moja lakini vyako vitafaulu kwa sababu gani? Mafuta.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nasikiliza. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Ni kumaanisha kwamba ile mafuta ikikuwa kwako wewe utakuwa msaada kwa watu wengine. Hawezi kuomba kwa ajili yako tu, hawezi kubarikiwa kwa ajili yako tu, lakini kuna watu wanahitajika, wewe utakuwa msaada kwao. Wanaokuwa na vidonda utakuwa msaada. Ukiongea tu, si kwa kupanga kwako, kuna roho fulani inayonena kwa kinywa chako na inafanya kazi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tamani sana roho wa Bwana ikuwa juu yako. Tamani sana upako wa Mungu ufanya kwanza kwa maisha yako.
Amen.
Kwa hiyo afanye huduma. Nilikuwa na kijana moja, usitoe kwanza hiyo kitabu kwa sababu sijamaliza. Kijana ule alipopokea mwito, ni kumaanisha alikuwa kijana wa kanisa, wazazi wake wakamtoa kwa hiyo kanisa kwa sababu hiyo kanisa ilikuwa na wasaidizi ambayo walikuwa wanasaidia watoto wasome, na wakabeba, mzazi ni mchungaji, akabeba watoto wake akaacha kwa ule mchungaji mwingine, wakakaa ili wasomeshwe.
Na mtoto pia akatamani vitu vya Mungu. Ameshawahi kuja hapa kanisani hii, ana mambo ya uimbaji, akakuja, papa, mimi ninataka, alikuwa anatupikia keyboard. Na ule kijana akabaki hivyo, akabaki hivyo, wakati ikakuwa fujo kwa kanisa lao, akakuja hapa. Mimi nikamwambia, mimi sitaki watu wanaotoka kwa makanisa ingine kwa ajili ya kuleta mvuruko, hapana. Mimi ninataka kama umeamua, uamue kwa njia mzuri, huku free. Na ukiona unafuatwa sana kanisani, unafuatwa sana, unaenda mpasta na kufuata, ni kumaanisha kwamba hana kitu. Amen. Ndio ninasikia na wapasta tena, unafuata mtu wa kusema hilo kanisa unaenda, unajua kabila yake, unajua kama unafuata kabila ni kumaanisha hujaokoka, hauna kitu.
Amen.
Uko empty.
Amen.
Kwa sababu mshirika, mtu yeyote anafuata kitu kipya, ni mafuta anaofuata.
Amen.
Mafuta inayomvuta, mafuta inaweza kuwa mafuta ya neno, mafuta ya ufunuo, mafuta ya nguvu, mafuta ya uponyaji, mafuta ya ufungulivu, mafuta ya baraka ambayo wewe hauna nacho, umekauka.
Amen. Amen.
Umekauka. Kwa hiyo unafuata watu kwa sababu ya ukabila. Heri ufuate mtu ambaye ameenda dunia kuliko ameenda kanisa lingine. Ukitoka hapa umeenda kanisa lingine, haujafanya vibaya. Inaweza kuwa umefuata mahubiri yangu na umetosheka, hiyo neema nimekupeleka viwango, na wewe unaenda tena kwa ule amenizidi, unaongezeka, ni faida yako. Sasa nikufuate nikwambie kwamba huku hakuna Mungu, kuja kwangu ndio kuna Mungu. Nani amekwambia? Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Weka mtu akuwa free. Kuna wanafunzi waliokuwa pamoja na Yohana Mbatizaji, na Yesu alipokuja walimfuata Yesu.
Amen.
Walimfuata Yesu.
Amen.
Lakini Yohana Mbatizaji hakuwafuata, na Yesu wakamfuata kumwambia utuambie mahali unapoishi. Na wakamfuata Yesu. Yesu akaenda na wao wakalala na yeye kwake. Kesho yake wakaamka wakaenda. Ndio kwa maana Yesu wakampa address. Yesu akawafuata, akaenda kuhubiri Injili, ndio akapanda kwa mtumbo ya Yohana ya Petro. Kwa hiyo kuna njia ambayo tumekosa, tumekauka na mafuta. Watu hawana tena cha kunyonya. Kama umekauka ni kumaanisha gari kama imekosa mafuta haiwezi kutembea, inataka kusukuma na mikono. Na kama pia mtumishi wa Mungu ukikosa mafuta hauna ufunuo.
Amen.
Utakuwa unahubiri vitu kavu. Njoo ule kijana sasa alipoanza kuhubiri, ameacha, ameenda tu kuacha kanisa, amekuwa na watu, anaenda kwanza asome chuo kikuu ya Biblia ili akuje endelesha. Anaacha kwanza kondoo. Nani amekuambia kwamba masomo njoo itasababisha huduma yako ikuwe na nguvu? Kinachofanya huduma ikuwe na nguvu, uhusiano wako na Mungu.
Amen.
Uhusiano wako na Mungu.
Amen.
Ukishika kile Mungu alichokuambia, ukishika tu, Mungu atakutumia kuliko wale wamesoma.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa sababu mafuta inokuwa kichwani kwako itakupa mjumbe ambaye itakanda mioyo ya watu. Atusome kwa ajili ya kuonesha masomo yetu kwa watu. Tunasoma kwa ajili ya kuonesha kisika ni mtumishi wa Mungu anaweza kuishi. Ni kumaanisha masomo yanatufunza tabia ya sisi kuishi pamoja na Wakristo.
Amen.
Lakini masomo haiwezi kutuongezea mwito wetu. Kinachotuongezea ni mafuta.
Amen.
Unapokuwa na roho wa Bwana, na roho wa Bwana haiwezi kuikaa kwako injapo huku mtenda dhambi. Never. Kama Mungu alikuita, alisema kwamba usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki, sifanya. Kuna watu walipokuwa maskini alikuwa anaomba sana, alikuwa anafunga, lakini alipobarikiwa anaendesha gari, manyumba, pesa zimekuja, hivi vitu haviko tena. Kwa hiyo Mungu atakuacha, utabaki na hivyo vitu. Si kumaanisha kuwa na vitu ndio kumaanisha huku na Mungu. Hapana. Kinachoonesha mtu ako na Mungu ni mtu anaokuwa kiroho, atatambua kwamba huyu mtu ako na kiroho ama haiko kiroho. Si kumaanisha huko na pesa, si kumaanisha huko na manyumba, magari, ndio kumaanisha huko na Mungu.
Hiyo inakujaka kwa wakati.
Amen.
Kwa hiyo usijidharau kile uliko.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Usijidharau vile unavyomtumikia Bwana.
Amen.
Amin. Siku moja mafuta yatazalisha kitu ambaye ni extraordinary.
Amen.
Sikiliza, kuwatangazia mateka huru yao ni kumaanisha kwamba Mungu kulingana roho yake juu yako na mafuta inokuwa ndani mwako, wewe utatangazia watu wakuwa huru. Deliverance. Cho kwa maana deliverance hawezi kukemea roho inchapo auko kiroho, ili roho ikutii. Never. Nguvu kali na anochamusha ile nguvu ni mafuta, ili watu wafunguliwe na mtu aweze kubarikiwa ijapo hajatoka katika vifungo. Ili uitwe mubarikiwa, upokee neema ya mafanikio, inatakiwa ufunguliwe.
Amen.
Ukuwe huru, ndipo Mungu ataanza na wewe safari. Lakini kama uko katika vifungo, kisikani unaweza kufaulu. Amen.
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 Ninakutangazia kwa jina la Yesu, kuwa huru kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Sikiliza, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kuna watu ambaye laana na madhabahu imewafungwa, inawakontrol. Acha nikwambie mpendwa, kuna madhabahu ingine si kwa familia yetu, ni sisi ndio tulijiunganisha, kwa sababu ulienda kutoa pesa zako mahali fulani, ukafika tu ule mama ni huyu anasaidiaka watu wengi, yeye aomba pesa mingi. Nilikutana na dada moja, nadhani tulikuwa tunaomba naye hapa, ni daktari. Ule daktari amesumbuliwa sana. Alipoenda kule alikoenda, wakamwambia kuna mtu anatoa vitu kwa mwili. Alipoitisha pesa wakatoa. Walimwambia kwa familia yake, kaka zake wakamwambia huyu mtu amesaidia watu wengi, tunamjua. Walipomtoa vitu kwa mwili, walimtoa vitu kwa mwili, walimtoa vitu kwa mwili. Sasa kuna vitu vingine ambavyo siwezi kuongea, ambayo ule daktari, ule muombezi alimpea, kwa sababu alikuwa anasikia tumbo, anasikia mwili unachoka, akampa hilo vitu, akasema avua ndani yake. Sasa yeye peke yake atakuja kumfungua hivi vitu, kumtoa hivi vitu. Kivipi? Na huyu ni mke wa mtu. Hiyo ni maombi gani? Sasa yeye aliposikia akamwambia usiende kwa mume wako. Yeye alipoona ule amemfanyia vile alifanya, alitoa vitu kwa mwili, manyama, manini kwa mwili, maugali kwa mwili, akasema hivi ndio vitu umetupiwa. Sasa alipokimbia sasa akaenda kwa mume wake. Kesho akakuja akamwambia ulienda kwa mume wako. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na akamwambia hivyo. Sasa vimekuwa vibaya. Hiyo ni madhabahu umeenda kujiinulia peke yako, inaanza kukuhangaisha. Sasa alipokuja ili tumuombee, mimi nikamwambia, nikaona imani yake, nikamwambia leta maji tu nikuombee. Akaniambia kunaisha pasa, nimwambia kumeisha. Akasema hapana, wamesema wamenitupia madini. Nikamwambia nani alikwambia wamekutupia madini? Oh, iko kwa tumbo yangu inatembea. Nikamwambia kama umetupiwa, ule alikwambia kwa nini hakumaliza? Kwa hiyo wao wanakupa woga, wanacheza na akili zako ili wakikuomba chochote wanachokuomba uwapei. Lakini kwa Yesu Kristo hatukuje na vitu, tunakuja na imani.
Amen.
Tunakuja na imani ya kwamba Yesu anaweza, ya kwamba Yesu anatenda, ya kwamba Yesu anajibu, ya kwamba Yesu ni daktari.
Amen.
Usipouleta imani kwa Yesu, ukiweka imani kwa vitu, watakukula vitu. Ndio kwa maana Naamani alienda na baraka zake, alienda na vitu kwa mtumishi wa Mungu Elisha. Elisha alipoona kiburi iliyokuwa ndani mwake, Akamwambia hata kumgusa sitamgusa, hata kuonana naye sitaonana naye, enda jitumbukiza kwa maji mara 7. Kwa hiyo mali zake enda nayo, sina lazima na mali, kwa sababu nyuma ya pesa ya watu wengi kuna maroho, kuna mahangaiko mingi watu wana iko kwa nyuma ya pesa yao, kwa sababu pesa ya Naamani ilikuwa na roho, ndio kulikuwa magonjwa yake. Ndio kwa maana Gehazi alipoenda kuchukua hiyo vitu, Elisha akamwambia roho yangu ilikuwa pamoja na wewe. Yeye akasema hakuna, kwa sababu anataka piane kile kilikuwa ndani ya Eli, ijapo haujasimama kutokugusa vilivyokatazwa. Yeye aliposhika vitu ambavyo vilivyokatazwa na Elisha, akamwambia basi ukoma wa Naamani unabaki wako, kwa sababu vitu ulivyokosa ndivyo vilikuwa vimebeba hiyo magonjwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna vitu tumekula ambavyo vimetucontrol leo. Sadaka waliotoa kwa miungu tukakula, leo inatucontrol, imeleta aibu. Bukoma ni aibu, ukoma ni aibu, magonjwa ya aibu. Kwa hiyo dada, nilimwambia kwamba ukitaka tu mimi ninakuombea, sina kitu kingine. Alikuwa anakuja hapa tukamwombea, akalala hapa tukamwombea, akaenda akasema nimelala vizuri, kwa sababu yeye anaona mtu anakuja, mtu anakuja, anaishi kimvuli ya mtu anakuja kabisa, anamuona, anamuingia kabisa mtu. Sasa alipokuja hapa akalala vizuri, tukamwombea, tukamwombea. Siku moja akanikujia akaniambia kwamba sasa pastor, wananiambia kwamba maji. Nikamwambia wale wanakuambia ni wanani? Nikumaanisha waganga wote ameshaenda, hawa watu wote wa kutoana vitu kwa mwili ameenda, hajapata jibu. Ni kumaanisha tunajiunganisha na miungu kwa ajili sisi kufunguliwa, inatakiwa tukutane. Kwa hiyo kwa ajili wewe kufunguliwa, haiombe ni kupika ngumi, inahitaji utifu.
Amen.
Utifu. Ukikuwa na kiburi, usipokuwa na uvumilivu, hawezi kufunguliwa. Kwa sababu niweze kukuombea asubuhi ukose kupata uponyaji, lakini mchana ama jioni Mungu anaweza kufanya. Niweze kuombea Monday bila kupata kitu, lakini Jumapili Mungu anaweza kukutembelea.
Amen.
Kwa hiyo kuwa na uvumilivu. Ukikosa uvumilivu, nyuma yako kuna spirit fulani ambayo imekuweka mateka, wewe ni mfungwa, imani haiko. Inua mkono juu, sema leo, Kwa jina la Yesu, Vifungo vyote nilivyokuwa nimefungwa leo Nimefunguliwa, Nimefunguliwa Na watoto wangu Nimefunguliwa na kazi yangu Nimefunguliwa, Maisha yangu Nimefunguliwa, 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 Huduma yangu nimefunguliwa, maono yangu Nimefunguliwa, Kazi yangu Nimefunguliwa, Nimefunguliwa, Mipango yangu Nimefunguliwa, Nimefunguliwa, Business yangu nimefunguliwa, Nimefunguliwa, Akili zangu Nimefunguliwa kwa jina la Yesu.
Leo. Jina la Yesu. Vifungo Leo. Nimefunguliwa. Nimefunguliwa. Watoto wangu. Kazi yangu. Nimefunguliwa. Maisha yangu. Nimefunguliwa. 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 Maono yangu. Nimefunguliwa. Kazi yangu. Nimefunguliwa. Nimefunguliwa. Mipango yangu. Nimefunguliwa. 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 Akili zangu. Nimefunguliwa. Jina la Yesu. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Shangilia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Nimemaliza. Nimemaliza. Nimechukua lisali moja na dakika 8. Nani amebarikiwa? Nani amebarikiwa? Mungu wa amani apate kuwabariki. Leta sadaka yako.